Mchana leo una kichwa kinachosema namna ya kupokea baraka. Somo letu linaendelea na baba wa kiroho, namna ya kupokea baraka na upako maradufu. Namna ya kupokea baraka na upako maradufu ulio juu ya baba yako wa kiroho. Namna ya kupokea baraka maradufu. Namna ya kupokea baraka na upako maradufu ulio juu ya baba yako wa kiroho. Namna ya kupokea baraka na upako maradufu ulio juu ya baba yako wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Sina haja ya kurudia tulikotoka, namna ya kumtambua baba sahihi wa kiroho na namna ya kutokumtambua baba ambaye ana sifa za kuwa baba wa kiroho. Rejelea kwenye notisi zako, lakini kama umeprove, mimi ndiye baba yako, ndiye Mungu ameniweka niwe mlezi wako wa kiroho kwa niaba ya Mungu ambaye ni roho. Basi ni muhimu uweze kufahamu namna gani ya kuweza kupokea baraka na upako ambao Mungu amewachilia juu ya baba yako. Haleluya. Haleluya. Muda mwingine tunafanya sio kwa sababu ya HANCY, kwa sababu ya connection nilionayo kati yangu na baba yangu wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Hizo ndizo nafasi ambazo Mungu ameziweka. Yesu mwenyewe anakiri alipokuwa katika uso wa nchi. Bwana asifiwe. Nataka uangalie namna ambavyo unaweza ukafanya kama baba yako anavyofanya, namna ambavyo unaweza kutenda kama baba yako anavyotenda. Ni sawa sawa? Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama anavyofanya na zaidi anavyofanya. Kuna mtu ananisikia? Mimi ni baba yako. Am I your daddy? Frida Mwai? Eh? It's okay. Hebu angalia Yesu. Mwana Rose anasema baba niko hapa daddy. Sawa mwanangu. Yohana, kuna muda mwingine huna haja ya kuogopa ukijua kabisa niko na baba. Sawa eh? Mahali pengine Yesu anasema aliyenipeleka yu pamoja nami, kuniacha. Anajivunia baba yake. Unajivunia nani? Yesu alisema anayewapokea amenipokea. Yesu akasema aliniona mimi kamwona Baba. Amen. Kuna huna haja kumtafuta baba mbinguni, ukiniona baba mimi umemwona baba wangu. Ndivyo Yesu alikuwa anajaribu kuelezea wanafunzi wake akiwa katika uso wa nchi, katika mwili. Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu mahali popote. Hakuna mtu. Lakini Mungu tunamuona kupitia mtu aliyemchagua. Alimchagua mwanae Yesu Kristo. Tukamwona Mungu kupitia kwa Yesu. Akawachagua mitume.
Anawapa agizo mitume, anasema atakayewapokea amenipokea, atakayewasikiliza amenisikiliza. Hiyo ndio mnaita kukaimisha madaraka. Amen. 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 Nilisema huwezi kuwa na baba wangapi? Baba ni huyu, ila walezi ni wengi. Na mimi nilipita kwa walezi wengi. Biological dad ni mmoja, ila unaweza ukapita kwa baba mdogo, kwa mjomba, kwa shangazi, ukapita ukalelewa, kwa babako ni huyu. Naongea na mtu. Sasa kiroho pia Mungu Baba anakupa huyu. Baba huyu akishalitibua, akishalipalangua, Mungu anachofanya na kubadilisha nini? Ili aendelee kukulea kiroho. Tuko pamoja. Kwa sababu Mungu anaangalia sana namna ambavyo roho yako inachungwa, inalishwa, inachungwa. Petro anaambiwa na Yesu, je, unanipenda zaidi kuliko hawa? Akamwambia ndio Bwana, nakupenda. Akamwambia lisha kondoo zangu. Akarudia tena, Petro, unanipenda zaidi kuliko hawa? Ndio Bwana, chunga kondoo zangu. Tatu, Petro, unanipenda wewe? Akamwambia Bwana. Mpaka akasikitika, akamwambia Bwana, wewe ndio unayejua. Hata nikijieleza kwa maneno mengi, wewe moyo wangu unaujua. Kama ninakupenda au ninachokizungumza mdomoni ni keresha. Akamwambia it's okay, lisha kondoo. Kwa kazi ya baba ni kulisha. Ni kulisha. Ndio maana kulisha ameambiwa mara ngapi? Kuchunga mara ngapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa baba kileo akishapoteza sifa, maana yake hawezi kulisha. Na kwa kuwa usipolishwa unakufa. Sasa Mungu yuko tayari ufe. Atakutafutia mahali ambapo utalishwa. Haleluya. Haleluya. Mimi siko tayari nipokonywe kazi. Haleluya. Yohana jamani, amen. Tuko pamoja. Yohana 14. Leo naomba unisikize kwa makini zaidi kuliko siku nyingine. Ukikamata hiki umetoka jumla. Sawa sawa. Yaani umetoka jumla jumla. Uliona wote waliofanikiwa ni kwa sababu ya kuambatana na baba zao wa kiroho. Sikana na mtu. Nisikilize. Zaburi 133. Hiyo ndio formula ya Mungu. Mimi nakueleza kanuni za Mungu. Zaburi 133 mstari wa kwanza na wa pili. 1, 2, 3. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza kwa umoja. Angalia, ni kama mafuta mazuri kichwani. Kichwani. Kichwa cha kanisa ni nani? Ni nani? Ni nani? Kichwa cha kanisa ni nani? Ni Kristo. Sisi ni mwili wa Kristo. Amen. Amen. Okay. Anapomchagua mtu kuwa mchungaji, si kuwa mwinjilisti, kuwa nani, kwa ajili ya kuhudumia roho za watu, anasimama kama nani? Anasimama kama kichwa kwa watu hao kwa niaba ya Kristo. Kwenye familia, kichwa cha nyumba ni baba. Anasema mafuta kichwani, aha, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Amen. Ndevu ni hawa wasaidizi wangu, wa viongozi wangu. Anasema yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Mavazi ni washirika kule. Kichwa, ndevu, Nafasi. Kichwa baba, ndevu mama, watoto pindo. Ndio maana wazazi wasipoelewana, ile anointing na baraka iliyo ndani ya baba, juu ya baba, haitampata mtoto. Namba 2 ni hasara kwa mama. Naongea na mtu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hesabu 30 anazungumza vile ambavyo mwanamke akiwa katika nyumba ya mume wake akiongea maneno yasiyofaa kuifunga nafsi na mume wake akamkanusha, Biblia inasema atafunguliwa kile kifungo na dhambi yake kupitia maneno aliyozungumza yatafanyaje? Atasamehewa. Okay, naomba nisome pale. Naomba ili somo kilielewa. Hesabu 30. Hesabu 30. Ameanzia kwenye familia, hapo akaja kwa mke na nani? Na mume. Diki. Acha watoto. Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aloliagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokaye kichwani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye. Tuko pamoja? Narudia tena. Tena mtu mke binti atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye naye asikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichoifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika, na kila kifungo alichofunga nafsi yake kitathibitika. Lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo aliyosikia, na nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifunga nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza. Mbona nguvu ya baba? Mbona nguvu ya baba? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hajasema mama, kasema nani? Kasema nani? Kuna nafasi ya mama na nafasi ya baba. Ndio maana nasema kwamba mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba kwa mikono na mpumbavu anaibomoa nyumba kwa mikono yake. Lakini Mithali 10:1 nasema mwana mwenye hekima ni furaha ya baba. Hiyo hekima haiko kwa baba, ipo kwa mama mtoto. Na ile hekima ikidai, furaha inarudi kwa baba. Lakini si aliachilia hekima, ni mama aliachilia hekima. Vile vile mwana wa mpumbavu ni mzigo, mzigo, mzigo. Kwa nini mzigo wa mama? Kwa sababu hekima ya kumfunza mtoto haiko kwa baba. Ndio maana mzigo hauji kwa baba, mzigo unarudi kwa mama. Lakini mama huyo akimlea vizuri mtoto, furaha kwa baba, sio kwa mama. Mwenye nafasi ya kubariki maisha ya mtu sio mama, ni baba. Hekima kuipanda kwa mtoto sio baba, ni mama. Tuendelee pale. Lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo, okay, sita sio? Si ndio? Tena kama amekwisha kuolewa, haya, umeolewa binti, umeolewa, manake baba ameondoka kwenye nafasi yake kwa nani? Kichwa kwako ameondoka, umeingia kwenye nafasi ya mwingine.
Amen. Umeolewa sasa. Mlioolewa mikono juu. Walioolewa mikono juu. Endelea kumdharau mumeo. Hujajua nafasi alionayo kwako. Kama hujaolewa, mwenye nafasi kwako ni nani? Baba yako. Ukishaolewa, nafasi kwa mmeo sio baba yako tena. Mliolewa mikono juu. Endeleeni kwa dharau umesema. Tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo wa nadhiri zake au wa neno hilo alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiria, alilojifungia, na mumewe akasikia naye akamnyamazia, siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika, na vile vifungo ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika. Lakini kama mumewe akimkataza, siku hiyo aliyolisikia, ndipo ataitangua nadhiri yake iliyo juu yake na neno alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri, aliyojifungia na Bwana atamsamehe. Akiwa nyumbani kwa baba yake, baba anayo nafasi. Akiwa kwa mume wake, mume ana nafasi ya kumfungua mke au kuendelea kufanyaje? Kumfunga. Nataka ule nafasi ya baba. It's okay. Lakini nadhiri ya mjane, una mume mjane, mjane mmoja tu. Haya. Na mjane mmoja tu. Kama uliachika na mume wako wewe sio mjane. Lakini nadhiri ya mjane au ya mwanamke aliyeachishwa mume. Na wewe kumbe umekumbuka humo. Twende sawa. Kumbe na wewe humo. Aliyeachishwa mume, kila neno ambalo ameifunga nafsi yake kwalo litathibitika juu yake. Kwa kutangua hayupo. Hapo nafasi ya baba kiroho utakapoitambua. Ongea na mtu. Ukiwa kwa baba yako, baba yako ana nafasi. Kwa mumeo, mume ushaondoka. Ushatoka kwenye nafasi ya kwa mke, wewe ni mjane. Haya, nijilopokea vya kulopoka. Ni bora nife tu. Ukutangule neno ni nani? Haya, anasema tena kama aliweka nadhiri nyumbani kwa mumewe, au kama aliifunga nafsi yake kwa kifungo pamoja na kiapo, na mumewe alisikia akamnyamazia, wala hakumkataza, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichojifungia kitathibitika. Lakini kama mumewe alizibatilisha na kuzitangua siku hiyo aliyozisikia, ndipo kila neno nadhiri zake au katika kile kifungo yake halitathibitika. Huyo mumewe amezitangua, na Bwana atamsamehe kila nadhiri na kila kiapo kifungacho ili kuitabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kutangua. Lakini mumewe akimnyamazia mkewe kabisa siku hata siku, ndipo azithibitisha nadhiri zote za mkewe au vifungo vyake vyote vilivyo juu yake. Yeye amezithibitisha kwa kuwa alimnyamazia mkewe siku hiyo aliyozisikia nadhiri zake. Lakini akizithibitisha na kuzitangua baada ya kusikia, ndipo yeye atachukua uovu wa nani? Wa mkewe. Hizi ndizo amri ambazo Bwana alimwagiza Musa kati ya baba na binti yake katika ujana wake ali nyumbani mwa babaye. Rudi sasa kwenye Yohana 14. Usiniangalie kwa masikitiko. Sasa wewe hapo tayari umeshafarakana na baba yako. Haya, Yohana 14.
Yohana 14 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 12. Ni sawa sawa? Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba, inatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi. Neti upo? Ukiniona mimi umeona nani? Una uhakika? Kweli? Sawa, endelea kunichukulia hivyo poa. Endelea kunichukulia poa. Sisemi Janet lakini wewe unichukulie poa. Amenichukulia poa, endelea kunichukulia poa. Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje? Wewe wasemaje? Utuonyeshe Baba? Usadiki, uamini Janet kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa tunapoitwa mababa sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya yeye aliyoko wapi. Uamini kwamba mimi niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu. Kama niko ndani yake, maana yake anayeonekana nje ni nani? Ni mimi tena. Sasa unasemaje nikuonyeshe Baba? Mimi niko ndani yake. Sasa unayemuona hapa sio mimi, ni Baba. Anasema hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu. Sasa angalia, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Kwa usitegemee Mungu aje mbinguni akubariki, sahau. Mungu anakaa ndani ya mtu aliyemchagua. Akitamka sio yeye ametamka, ni Mungu ametamka. Akikubariki ni Baba mbinguni amekubariki. Ndio maana ukitamkiwa na mwingine na mwingine na mwingine ni sawa sawa. Wa kukufungua kwenye level za kiroho ni yule mwenye nafasi ya Mungu kwa mtu, ni baba wa kiroho. Ndio maana ni hatari kutokuwa na nani? Na baba. Ni hatari kuliko na ufikiri. Ndio maana kuna vitu kwako havitakuja kubadilika milele kwa sababu ya zile nafasi ambazo, na shetani anachokifanya ni kukufaraka na mahali pako ambako ndiko Mungu anaachilia baraka zako, chemchemi yako. Naongea na mtu kwamba watu awe ni mtu wa kutangatanga, leo yuko hapa, kesho kutwa yuko pale, kesho kutwa yuko pale. Maanake position ya baba wa kiroho kwenye maisha yake haipo. Kwa hiyo kwenye nafasi, hata kama kuna laana imetamkwa juu yako, kupiga ni rahisi sana. So protection ya kiungu kwa mtu kupitia mtu ambaye Mungu amemteua ipo kwako. Sasa ndio maana watu wangu hapa sasa, baba, kwa kweli tuna muda mwingi nje bila kuwa na nani na kiongozi wa kiroho. Tunakuhitaji wewe. Wameona nini sijui, ila ninachojua Mungu ndiye anayemchagulia mtu nani mlezi. Wewe uwe ndio baba yetu, likitufika la kutufika tuwe na mahali pa kukimbilia. Sasa hiki ndicho ambacho nataka kifundishe, kwamba nikikwama mahali, nina baba yangu. Maana yake nani? Nina Mungu ambaye akitamka litakuwa. Na ndugu nilikuwa naangalia Jumatatu, mazingira fulani nayapitia. Sasa kama nahitaji msaada wa kwangu wa kipi, na mimi najua mazingira yangu niliyokuwa nayo mazuri sana, lakini nikamwambia Mungu, Unahitaji ngapi? Kanitajia. Nikamwambia Mungu atakufanikisha, atakupa hizo unazozihitaji kwa wakati. Kwa sasa sina chochote cha kufanya kwako kimwili, lakini Mungu atafanya. Maadamu Baba umesema, hata kama huna, maadamu umesema, napokea. Sikia ninachokisema. Yaani kimwili sina 10,000 ya kumpa, lakini akasema lile neno tu ulilolisema tu najua litakwenda kufanya kitu. Akaamini. Sio mimi, ni Mungu amesema kupitia hiki kinywa. Hakuniamini mimi, alimwamini nani? Mungu aliye ndani yangu. Kule Nyakati wa Pili 20:20. Baba kae ndani yangu uzifanya kazi zake. Uzifanya. Nyakati 20:20. Fungua pale. Bwana asifiwe. Ni wana wa Israeli wamevamiwa na jeshi la Washami. Amen. Wamevamiwa na jeshi la Washami. Huyu mfalme Yehoshafati akaita kusanyiko la wana wa Israeli, wakamtafuta Bwana kwa kufunga. Amen. Yaani kama vile mchungaji hapa, labda ni kiongozi, kuna jambo limetokea, mambo yamekuwa magumu, maadui wa mazingira na nini, jamani, hapa bila kumtafuta Mungu hatutoboi. Kwa nikaitisha mfungo hapa wiki nzima, tufunge tumtafute Bwana. Wale watu wakaitika, wakaingia hekaluni, wakafunga, wakaomba, wakaomba, tafuta Mungu. Sasa angalia, naweza kuanzia mstari wa 20 usielewe kinachotokea. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 14 anasema hivi: ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeyeli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo huyu alikuwa anaongea si yeye, ni roho wa Mungu aliyemjilia. Agano la Kale Mungu alikuwa akai kwa watu, yaani sisi neema tumeipata sasa hivi. Roho Mungu alikuwa akai ndani ya watu. Roho Mungu alikuwa anakaa juu ya mtu kwa mission maalum. Baada ya mission, Roho Bwana akamjilia Samsoni kwa nguvu, kawapasua Filisti. Alipomaliza shughuli, Roho Mtakatifu. Ila sasa hivi amesema atakaa nanyi hata milele. Unaona faida? Haondoki. Sasa Roho Mungu akawajilia. Taratibu. Nataka ule mada ilikotokea. Katikati ya kusanyiko. Sasa akasema. Aliyesema ni nani? Ni huyu Benaya? Ni Roho Mungu kupitia kinywa cha nani? Cha Benaya. Anasemaje? Wakiwa kwenye mfungo hapo. Anasemaje? Sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa taifa, rais wa nchi, mmefunga kunitafuta, sikia. Na wewe Yehoshafati sikia. Twende. Bwana awaambie, sio mimi Bwana. Hamwamini kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi ndani yake? Maneno haya ninayowaambia siyaneni kwa shauri langu. Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Yeye aaminie kazi nizifanyazo mimi Yesu, naye atafanya kubwa, naam kubwa kuliko hizo atafanya. Amina. Amina. Anasema msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamuhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za nani? Hakumwangukia mtu. Bwana alikuwa anasema ndani ya nani? Aha. Kifurifuri wakaanguka mbele za Bwana, Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korah wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. 20 sasa, 1 2 3. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati sasa, sio Benaya, alijina la Bwana, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mpo? Mpo? Kukiongea hapa ukitilia shaka it's okay. Kufanikiwa kwako hakupo kwa Mungu, kufanikiwa kwako kupo kwa nani? Kwa nabii wake, kwa mtumishi wake. Amen. Mwamini Mungu aliye ndani ya unathibitika. Mwamini mtumishi aliyemweka Mungu kwa niaba yako unafanikiwa. Kwa hiyo ukiweka shaka hapa, umemtilia shaka na nani? Nothing can happen. Mimi nakueleza namna ya kupokea baraka, namna ya kupokea upako. Nazungumzia roho, anointing ya Mungu aliyeweka juu yake itembee na wewe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Mimi sijuaje. Lakini kwa kwenye nani kule nikipewa nafasi za kuhudumu, watu wanasema bwana huyu kama askofu. Najiuliza kivipi? Kuna vi element unaviona kwangu ambavyo ndipo kwa nani? Kwa Baba. Amen. Sio wewe ujiseme, watu watasema, kwa sababu wao ndio wanaoona. Yaani bwana kama mchungaji, ndio watu wanakuona hivyo. Kwa nini? Kuna sehemu ya portion iliyo juu ya iko juu yako inatenda kazi. Wafalme wa Pili sura ya 2. Tunahitaji kutumia nguvu. Ni swala la uhusiano wako wewe na baba yako wa kiroho. So simple, toboa. Ni wewe tu. Unahitaji kutumia nguvu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 17. Ni habari ndefu kidogo, lakini nitaisoma ili uweze kuielewa. Amen. Anasema, basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hao wawili, Eliya na Elisha. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia nani? Elisha. Akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu, sehemu ya roho yako iwe juu yangu. Mimi nakufundisha namna ya kupokea baraka za Baba na upako, roho maradufu.
Kutoka kwa nani? Elia amempa nafasi Elisha, omba unachokitaka. Kabla sijaondolewa kwako, omba nikupe. Ambapo unachokitaka, mimi sitaki hela, sitaki mashamba, sitaki chochote. Nataka upako. Nataka sehemu ya roho iliyo juu yako. Umeelewa? Ile sehemu ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi kwako naitaka iwe juu yako. Angalia kitu alichomwambia Elia. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la ukiniona ulipata. Huo ni mtihani mgumu sana, mgumu kuliko unavyofikiri. Nimekuelezea, ukipata unachokitaka is not an easy. Lazima gharama ulipe. Hebu fikiri, anakuambia bwana, naenda chooni. Haujui labda chooni utanyakuliwa chooni, unafanyaje? Ukiniona napoondoka umepata, usiponiona, imagine anaingia chooni, Mungu anamtwalia chooni, amekosa. Maana yake ni nini? Usifanye mchezo, kuna vitu ni vigumu, lakini lazima ulipe gharama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. It's okay. Ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayalalua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa nani? Eliya yupo sasa, ila Mungu wake aliye ndani yake ndo anamtaka. Eliya ameshaondoka, baba ameondoka sasa, Mungu wake. Jamani, amen. Ndio maana narudia tena, amina. Japokuwa Mungu ametupa nafasi hii ya kuwa viongozi kwenu, imani zenu zisiwe kwetu. Imani zenu naomba ziwe kwa Mungu ambaye yuko ndani yetu. Usinitake mimi baba, namtaka Mungu wako, sio mimi. Mimi sina kitu, ni binadamu, ni nafasi tu Mungu amenipa kwa niaba yako. Lakini ukiweka imani kwangu, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee nani? Amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake kamwacha nani? Mungu. Mungu wangu unayemtaka sio mimi. Sio sawa? Dadi, ninaomba Mungu wako, sio mimi. Mimi na nini? Amen. Anasemaje? Akalitwaa lile vazi lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Eliya? Amesema hivyo. Amesemaje? Eh? Kasemaje? Yaani hata kusoma Biblia, hata mkidanganywa hapa mjini mmedanganywa. Soma hapo, acha mambo yako. Amcho mimi naamini unachokisema mchungaji ndio hicho hicho. Kakwambia nani? 14. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Ni Mungu wa nani jamani? Wa Eliya. Na hao wana manabii waliokuwa hapo Yeriko wakimkabili, walipomuona Elisha, walipomuona walisema, moja mbili tatu. Hiyo roho imeandikwa herufi kubwa ndogo, ni Roho Mtakatifu.
Amen. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka Elisha kwa Eliya sio roho ya Eliya, ni roho wa Mungu alikuwa ndani ya nani? Ndio maana hapa hata wale wana manabii walipomuona Elisha walisemaje? Tazama, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Musa akaambiwa na Mungu. Angalia kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 11. Hesabu 11. Bwana asifiwe. Hapa Musa mambo yamekuwa ni magumu, mzigo umekuwa mzito. Naomba tuanzie mstari wa 16 pale. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watauchukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Bwana asifiwe. 25 25. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Unataka sehemu ya roho yangu? Unataka sehemu ya roho yangu? Eh? Ameanza wa kwanza huyo, amen. Ameanza huyo. Kwa chapu basi. Naomba simama. Nimwambie huyu asimame, sio wewe. Mwambie huyu asimame. Unataka sehemu ya roho yangu Bwana tufu. Naomba unyoshe mkono wako juu. Ukitaka unaweza kujiungamanisha. Ukitaka unaweza kujiungamanisha. Musa, Bwana akamwambia, nitaitoa sehemu ya roho nitaiweka juu ya wazee wa Israeli ili wauchukue mzigo pamoja nawe. Mungu akaitoa ile sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaiweka juu ya wazee wa Israeli. Ukitaka hiyo sehemu ya roho Mungu aliweka juu yangu, itakuwa juu yako, itakuwa juu yako. Grace, Bwana humpa maji mwenye kiu. Bwana humpa maji mwenye kiu. Wana manabii wakasema, yu wapi? Tazama, roho ya Eliya ipo juu ya Elisha. Roho Mtakatifu, vazi la Eliya lilipomwangukia Elisha, mavazi yamebeba roho. Ninakuomba Baba, ninakuomba Baba, kwa yote ambaye kila ambacho Mungu umeweka juu yangu, kila ambacho umenibebesha, sehemu ya roho ambayo Bwana umeweka juu yangu, ninakuita Mungu uliyeniita kwenye utumishi huu, na Roho Mtakatifu uliyenitia mafuta, ninaachilia sehemu ya Roho Mtakatifu juu ya kila ambaye Bwana majeshi anatamani, ana kiu ya kutenda kama Mungu unavyotenda, ya kufanya kama Mungu unavyofanya kupitia mikono. Biblia inasema kwa mikono ya mitume Mungu alifanya miujiza kupita kawaida, hata vivuli viliponya watu. Kwa mikono ya Paulo Mungu alifanya miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa walipopelekewa leso na nguo zilizotoka kwenye mwili wa Paulo, magonjwa yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Roho Mtakatifu, ninaomba achilia sehemu ya Roho, achilia hiyo sehemu ya Roho. Vazi la Eliya lilipomwangukia Elisha, ile roho ilikuwa juu ya Elisha. Bwana, wengine wakawa wanajivuta wakienda kushangaa. Roho Mtakatifu, ninaomba, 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 ninaomba vazi hili ambalo limebeba Roho Mtakatifu, sehemu ya Roho inaposhuka kwa mtumishi wako. Halo, kwa rohoni, kwa rohoni. Atmosphere imeshabadilika hapa. Hali ya hewa imeshabadilika. Hali ya hewa imeshabadilika. Mungu aliyeshuka kwa Elisha kupitia vazi yuko hapa, ataanza kupokea. Itakuja connect. Mungu wetu hajabadilika, hajabadilika, hajabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Grace, kama ulivyotamani sehemu ya roho ya baba yako, sehemu, pokea hiyo sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe uko pokea kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe uko pokea kwa jina la Yesu Kristo. Weka juu yake. Endelea kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sehemu ya roho. Pokea sehemu ya roho. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upako maradufu. Pokea upako maradufu.
Pokea upako maradufu. Pokea upako maradufu. Pokea upako. Yes, iwe juu yako. Iwe juu yako. Iwe juu yako. Kama wazee wa Israeli walipoanza kutabiri baada ya sehemu ya roho iliyoshuka juu yao, Bwana akupe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea hiyo sehemu ya roho maradufu. Pokea hiyo sehemu ya roho maradufu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Waseme tazama roho ya iko juu yake. Hiyo sehemu ya roho juu yako. Hiyo sehemu ya roho juu yako. Nasema sehemu ya roho iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Receive in Jesus' mighty name. Receive now in Jesus' mighty name. Receive now in Jesus' mighty name. Receive now in Jesus' mighty name. Sehemu ya roho. Sehemu ya roho. Yes. Roho yule yule anayenitumia kutumia kwa jina la Yesu Kristo. Roho yule anayetenda kazi ndani yangu atende kazi ndani yako. Yes. Kama unaamini Mungu yu ndani yangu, awe juu yako. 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 Sehemu maradufu. Pokea maradufu. Pokea maradufu. Pokea maradufu. Pokea. Pokea. Hadi kule nyuma pokea. Hadi kule nyuma pokea. Nasema pokea. Sehemu ya roho maradufu pokea. Sehemu ya roho maradufu pokea. Katika jina la Yesu Kristo pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Sehemu ya roho maradufu. Yes. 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 My God. My God. My God. Yes. Mungu wangu awe, kama unaamini Mungu wangu awe Mungu wako. Yes. Yes. Awe juu yako. Awe juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Yes. Yes. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Yes. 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 Pokea. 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 Sehemu ya roho maradufu. Sehemu ya roho maradufu. Yes. Hadi kule nyuma pokea. Hadi kule nyuma pokea. Yes.
Shuka Bwana, shuka Bwana, Roho Mtakatifu,
Yes.
shuka Bwana, shuka Bwana, Roho Mtakatifu, shuka Bwana,
Roho Mtakatifu.
Bwana,
Roho Mtakatifu.
shuka Bwana.
Bwana akupe na pokea upako maradufu. Pokea upako maradufu. Pokea sehemu ya roho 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 maradufu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Sehemu ya roho, sehemu ya roho, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naachilia sehemu ya roho kama mtendakazi pamoja nami, sehemu ya roho maradufu, sehemu ya roho maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Receive it. Receive it. Receive it. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Sehemu ya roho, watenda kazi pamoja nami, watenda kazi pamoja nami popote ulipo, pokea sehemu ya roho maradufu, pokea sehemu ya roho maradufu, pokea sehemu ya roho maradufu, pokea huo upako, pokea huo upako, pokea, pokea, pokea. Yes, sehemu ya roho, sehemu ya roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wangu awe Mungu wako, Mungu wangu awe Mungu wako, Mungu wangu awe Mungu wako. Anayetenda kwangu atende kwako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wagawie sehemu ya roho, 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 wagawie sehemu, wagawie sehemu, wagawie sehemu, wagawie sehemu, wagawie. Hapo ulipo unajiconnect, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Sehemu ya roho, sehemu ya roho. Mungu wa Eliya alikuwa juu ya Elisha, wakasema tazama roho Elisha, roho Mungu aliye juu yangu awe juu yako Pogela, awe juu yako, awe juu yako, awe juu yako. Yes, awe juu yako. Nasema awe juu yako. Pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu, uvuvio wa Roho Mtakatifu, uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yes, pokea baraka za baba yako, pokea sehemu ya roho ya baba yako, pokea sehemu ya roho, pokea sehemu ya roho. Unachokitamani kwangu pokea. Ni prophecy pokea, ni uimbaji pokea, ni uponyaji pokea, ni miujiza pokea, ni kufundisha pokea. Haya, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea chochote unachotamani juu yangu, anza kupokea. Bwana akupe maradufu, Bwana akupe maradufu, Bwana akupe maradufu, akupe. Yes. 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 Sehemu. Sehemu. Na iwe juu yako. Iwe juu yako. Iwe juu yako. My God. Kama mimi ni baba yako, upako uwe juu yako. Upako uwe juu yako. Yes. Sifa udete. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Sifa pokea. Sifa pokea. Sehemu ya roho yangu maradufu iwe juu yako. Iwe juu yako. Zawadi pale US. Pokea. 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 Victor Odhiambo, pokea. Pokea. Cheko Shafi Kenya, pokea. Lena pokea. Oh, nasema pokea. Duncan pokea. Hope Mosia pokea. Kwa jina la Yesu Kristo. Catherine pokea. Rehema pokea. Kwa jina la Yesu. Dr. Sheila. Yes. Neema. Kama mimi baba yako, pokea hiyo anointing. Pokea hiyo roho. Pokea hiyo roho. Pokea hiyo roho. Pokea hiyo roho maradufu. Receive, receive, receive it, receive it. Yes. Wakakuone, wakakuone, Wakamwone Mungu wangu juu yako. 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 Yes. Upendo wako kwangu si kwangu, ni kwa Mungu aliyeniita. Vile ulivyompenda Mungu aliyeniita, Mungu huyo akujaze Frida. Akujaze Frida. Akujaze Frida. Pokea maradufu. Pokea maradufu. Pokea maradufu. Vile unavyotamani baba yako afanikiwe, vile unavyotamani baba yako astawi. Yes. Bwana akupe maradufu. Bwana akupe maradufu. Pokea hiyo anointing. Pokea hiyo anointing. Pokea hiyo anointing. Pokea hiyo anointing. Ndio. Yes. Pokea maradufu. Pokea maradufu. Pokea maradufu. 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 Kalabasata. Riba boshende mayando. Riba sata taraba boshande mayanda. Yebabo shande mokuti de basayada. Riboko shata taraba bobo satayama. Hemakatite de masayada. Rimo shate riba boshata. Yababo sata taraba baba baba baba. Rabako sata papa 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 papa. Riba sata yakatata. Rabasetete rimasa ha ha baba he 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 sita he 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 he. Pokea sema maradufu, pokea sema maradufu, he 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 he. Pokea sema maradufu, pokea sema maradufu, pokea sema maradufu, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo. Nyumba nzima ijazwe, nyumba nzima ijazwe, nyumba nzima ijazwe, nyumba nzima ijazwe. Hey! Maradufu. Pokea maradufu. Pokea maradufu. Pokea sema maradufu. Pokea sema maradufu. Pokea sema maradufu. Pokea sema maradufu. Maradufu. Mungu wangu awe Mungu wako. Ukamwite Mungu unayemtumikia kuitikie kama Elisha alivyomwita Mungu wa Elia. Kamwite Mungu unayemtumikia atakuitikia. Mwite kwenye magumu yako atakuitikia. Mwite kwenye changamoto zako atakuitikia. Mwite Mungu wa baba yako, mwite Mungu wa baba yako, mwite Mungu wa baba yako, mwite Mungu wa baba yako. Usijione mnyonge, usijione mpweke. Mwite Mungu wa Elia. Alimwita Mungu wa Elia, mwite Mungu wa Hansi. Kama unaamini naye Mungu, kama unaamini naye Mungu, mwite Mungu wangu, mwite Mungu wangu, mwite Mungu wangu, mwite Mungu wangu, mwite Mungu wangu. Jehova Shama na jibu. Jehova Shama, Jehova Shama, Jehova Shama akuitikie. Unapomwita akuitikie. Hey! Hey! Sikujiita, nimeitwa. Unapocheza nami uchezi nami, unacheza na Mungu aliyeniita. My God, my God. Unaponiheshimu uniheshimu mimi, unamheshimu aliyeniita. Yes, yes. Maradufu pokea, maradufu pokea. Tusicheze kimazoea, na sitaki nizoee. Mungu azoeleki, Mungu azoeleki, Mungu azoeleki. My God, my God, my God, my God.
Watenda kazi, pokea wingo. Pokea huo upako. Pokea huo upako. Watoto wangu wa kiroho, pokea huo upako. Pokea sehemu ya roho maradufu. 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 Yes. Pokea. Sehemu ya roho maradufu. Sehemu ya roho maradufu. Mungu wangu awe Mungu wako. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Mungu wangu akuponye. Mungu wangu namuita kuponye. Mungu wangu namuita kufungue. Mungu wangu namuita kuweke huru. Yes. Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova Malkadesh, Shama. Yesu, Yesu, Yesu. Ni wewe umenichagua, ni wewe uliyenichagua kwa kazi hii, kwa kazi hii, kwa kazi hii. Yesu, Yesu, Yesu. Fungua binti huyu, mjaze binti huyu sehemu ya roho maradufu aipokee. Pokea, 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 pokea kwa jina Yesu. Pokea sehemu ya roho maradufu. Yes, receive it, receive it, receive it. Ja, receive it. Sehemu ya roho maradufu ipokee, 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 ipokee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, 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 yes. Roho Mungu akugeuze binti. Roho Mungu akubadilishe. Nasema Roho Mungu akugeuze. Roho Mungu akubadilishe. Roho Mungu akubadilishe. Roho Mungu akubadilishe. Pokea nguvu ya kugeuzwa. Pokea nguvu ya kubadilishwa kwa mtu mwingine. Yes. Pokea. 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 Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kila roho ndani yake inayotenda kazi zichomoke. Pokea nafasi Roho Mtakatifu. Pokea nafasi ndani yake. Pokea nafasi ndani yake. Pokea nafasi ndani yake. Kila roho ya joka, kila roho ya joka, kila roho ya joka ndani ya binti, ziachie, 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 ziachie. Chukua nafasi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yes. Pokea sehemu maradufu, maradufu.
Maradufu. Sehemu ya roho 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 maradufu. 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 Yesu, mjaze maradufu, mjaze maradufu sehemu ya roho iliyo juu yako kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Sehemu ya roho maradufu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kaokoe nafsi hii na kusimu, kaiokoe nafsi hii na kusimu, muondolee kila namna ya kusita ndani yake kuyafanya matakwa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kampe nguvu ya kushinda, kampe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kushinda, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana akupe maradufu, sehemu ya roho maradufu, sehemu ya roho maradufu, moyo kwa moyo, roho kwa roho, nafsi kwa nafsi, mwili kwa mwili. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Sehemu maradufu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akujaze. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu akuondolee vikwazo mbele yako, akuondolee ushindani mbele yako, vikwazo mbele yako, vizuizi mbele yako. Bwana akuweke huru, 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 Bwana akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Ni moyo kwa moyo, ni moyo kwa moyo, ni moyo kwa moyo, ndio mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sehemu ya roho maradufu iwe juu yako. Pokea, pokea. Lizi hapo nyumbani, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mpogole, pokea. Uwe huru, uwe huru. Sehemu maradufu, sehemu maradufu, ndio wakamwone Mungu wangu juu yako, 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 katika jina la Yesu Kristo. Thank you. Thank you. Thank you. Hiyo sehemu ya roho iwe juu yako. Hiyo sehemu ya roho iwe juu yako. Yes. Pale nyumbani. Na mimi ni baba yako. Aliye Mungu kwa ajili yako nikulee kiroho. Hakuna baba wawili, ni baba mmoja. Kwa moyo wako umeona nafaa kuwa baba yako. Neema hii Mungu aliweka juu yangu na iachilia kwako, na iachilia kwako, na iachilia kwako. Yes. Unachukua muda wako kunibeba kwa maombi, unachukua muda wako kuniombea. Mungu wangu aliyeniita akumbuke hapo. Kwa njia yote ambayo unatenda pamoja nami kwenye huduma hii, kwa maombi, kwa sadaka zako, kwa muda wako, kwa nguvu zako, kwa mali zako, Bwana, sehemu ya roho aliyoweka juu yangu, Bwana akupe. Kama baba natamka, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa dhamana ya ulezi Baba aliyoweka juu yangu, nina mamlaka kukubariki. Ninakubariki hapo ulipo, ninakubariki hapo ulipo, ninakubariki hapo ulipo. Hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Vyombo hivi vinatuunganisha katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja hapa. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo sehemu ya roho kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo sehemu ya roho kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo sehemu ya roho kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo sehemu ya roho kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ipokee, nasema ipokee, nasema ipokee, nasema ipokee, nasema ipokee, nasema ipokee. Ule moto wa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Nasema pokea, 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 pokea. Ulioko humu ndani popote ulipo, nasema pokea huo moto wa Roho Mtakatifu. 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 Na uwasha ndani yako, na uwasha ndani yako, na uwasha ndani yako, na uwasha ndani yako, na uwasha ndani yako. Moto na uwasha ndani yako, na uwasha huo moto ndani yako. Pokea huo moto na kuambukiza huo moto, na kuambukiza huo moto. Mungu wangu ni moto ulao, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako kwa jina la Yesu. Wasikuone wewe, waone moto. Wasikuone wewe, wamuone Mungu. Yes. Yes. Waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu wazazi wako kiroho.
Tulia. Yes. Unaweza kusimama, nyosha mikono yako juu. Baba, ninakushukuru. Kushukuru. Ninawabariki mmoja mmoja kwa jina lake. Ninawabariki. Shauku yangu waelewe siri iliyoko nyuma ya somo hili la Baba wa kiroho, na kile ambacho natamani waweze kukielewa, sababu ndio kimebeba hatima ya maisha yao ya kiroho na ya kimwili.